Mazigizaga, mazigizaga, mazagaziwa. It's your boy Mosese the Storyteller. Na leo niko na mrembo amazing hapa hivi. Acha ambia Kenyans anaitwaje alafu tujue ni aje ama vipi? Hebu ambia Kenyans unaitwa
Chantel pale kwa social media Orina Chantel with a C.
Chantel. Oh my, with a C.
Mm.
Chantel.
Mm.
So Chantel, straight to the point.
Okay.
Unajua kitu inaitwa sex?
Yeah.
Ehe, hebu ambia kwa lugha rahisi Kenyan sex ni nini?
Acha nipe ile explanation niliambiwa nikiwa mdogo.
Ehe.
You know when a mom and a dad love one another, wakitaka kutengeneza mwingine wanafanya ile kitu, wanachapa ile kitu.
Eh. Ehe. Eh. Wanachapa ile kitu. So wakichapa ile kitu manzee, si ndio? Hiyo ndio sex.
Acha niseme tu
Anyway, physical.
physical whatever between two people.
So in short unajaribu kusema ngono, kukulana.
Yeah.
Hiyo, si ndio?
Aki ukisema hivyo inakaa vibaya.
Inakaa vibaya.
God.
Unaona, unajua hivyo ndio Kenyans wanaiona. Unaona, that's why they don't love talking about sex. Unaelewa? Juu inakaa weird.
Inakaa mbaya.
Inakaa mbaya.
Ukisema hivyo.
Una feel wazazi wetu wanafaa tuongeleshe about sex? Ama waongeleshe watoto wao about sex?
Aki, honestly mimi it's a subject mi siwezi taka kuongea na mamangu. It's so weird.
Mbona? It's weird. Why?
Sasa imagine mama yako akiuliza body count.
Umwambie ni 179. Oh my God.
Ama anakuuliza kama ni virgin alafu yeye anadhani we ni virgin.
Na anajua we ni hori, holy me.
Lakini so mi sitaki.
Utaki hiyo story. Wallahi.
Acha nijulie tu kwa social media and all, but huku kwingine hapana.
Wewe huwezi taka kuongelesha mtoto wako about sex?
Okay, mimi kwa mtoto wangu sawa.
Yes, lakini wewe kwa mama yako hapana, lakini wewe kwa mtoto wako sawa.
Lakini mimi sitaki.
My God, you're not being fair. It is a big question mark.
You know, because wazazi wa siku hizi they make parent nini sex ikae kitu mbaya, like it's a sin.
Ni kama sacred, ni kama haifai kuongelelewa.
But this generation we understand it better. So kuambiana si itakuwa shida.
Sure. So umesikia research inasema teenagers from the age of 15 to 19 they are doing this thing inaitwa sex more than even the other people. Na juu wana contract vitu zinaitwa kama HIV, diseases kama HIV, STIs, unaelewa? Umesikia kitu inaitwa super gonorrhea?
Yeah.
Ulisikia? Inauma, inachimba, inakula vibaya sana. Si ndio? So una feel
Uh-huh. Okay. Okay, for me na believe that zile vitu tunaambiwanga tusifanye ndo tunafanyanga sana.
Ndizo unafanya. Aha.
Like ukidwell sana ukimwambia usifanye usifanye, okay, I'll be curious kujua what it is. So yes, give the talk. But usikuwe like usifanye ikae nika it's a ni kitu big deal, see, no.
Ni kama
Because even ndo nafanyanga the kid akuwe like anxious to know more.
umeongelelea kitu inaitwa body count. Talking of body count, can you tell Kenyans body count yako ni?
Okay, I believe a lady should never reveal her body count.
Oh my. And a man?
A gentleman, hata wewe usi reveal mpaka mkue hivi tafadhali.
Wallahi.
Ai, because you might reveal alafu maybe it's too less or too ni mingi.
Ehe. Kuna mwenye anataka mingi, kuna mwenye anataka kidogo.
Exactly. Anataka experience na kuna ule mtu mwenye anataka akue wa.
Okay. So, hebu tuambie your favorite sex position.
My favorite sex position. Let me go with the doggy style.
Anapenda doggy. Do you love doggy? Do you all men are dogs ama?
Actually, hiyo inakuja na I love it, ina depend na kama mtu anajua chenye anafanya. The people who know how to handle that style vizuri.
Ah.
Alafu kuna wengine you're like, sa unadu.
Ehe. Unadu prikicho. Oh my.
Yeah.
Okay, another question. Unaipenda raw ama na CD?
Raw, obviously.
Yeah.
Everything is better raw.
Oh my. Unapenda raw materials? Okay, I get it. Okay.
Yeah.
So, wewe una advise watu waje huko nje wakulane raw ama watumie CD?
Please tumia CD.
Watumie CD.
Okay, fanya aje.
Ehe.
If you don't use the CD, you guys get tested.
Ehe. And what if una test na mtu leo alafu kesho aenda apate hiyo na atakuletea tu bado?
Mjue.
Will you be testing every day?
Kwani unakulana kila okay.
Hey, mtu anafaa kukulana for how long?
Hey.
After how long?
Ngoja. Mbona naenda huko nje? Kwani sitoshi?
Haitoshi. Unajua si I don't know. Si but watu huenda huko nje.
Ah, basi CD basi.
We CD basi.
Ukifanya hivyo CD.
Eh, CD. Unajua kutumia CD? Ndio unajua CD venye inatumika? Sure. Nishikie hapa. Nishikie hapa. Nishikie hapa wewe. Okay.
Why, guy?
So unajua kutumia CD? Okay. Okay, here we go. Here we go. So, I want you to teach Kenyans on how to use a CD. Si kidogo tu. Guys, kidogo tu.
Sasa
Mnapiga kelele sana. You teach Kenyans. Nikupe mjulu yangu.
Ah, ah, wewe wacha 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 wacha.
Yangu nakupea yangu but sio okay. So acha nikupea hii basi. Tutumie. Tumie nimesahau.
Yaani umeamua ni practical.
Yeah, practical.
Okay.
The first thing before ufungue CD unafanyanga nini?
Sijui.
Unasoma condom.
Okay. Sijui, mimi najua tunafungua.
Unafungua tu.
Okay, si mimi ndo navaa, so
Haya, so the first thing before utumie CD unaangalia expiry date. Hebu angalia expiry date ya hiyo.
okay, CD inakuanga na expiry date.
Hey, iko hujui?
So iki expire inamaanisha hizo tu like
Inaweza burst ama ikwe haitaleta taste. Angalia expiry date yake.
2024, hizo dates zingine hazionekani.
Aya, 2024. So inaweza tumika. Mtu anararua na wapi CD?
Yeah.
Hebu rarua, hebu rarua tuone.
Come to think of it, basi sijui kutumia.
Okay, good. Mtu anararua hivyo. Unaona hizi part, kuna part mbili, kuna ya zigzag na kuna hii ya straight. So mtu anararua na hii part ya zigzag. You understand?
Okay.
Ehe, umerarua poa and then nikushikie hii. Ehe.
Ew. Sijui mbona naiona ikiwa weird leo.
Ikiwa weird.
Yeah.
Nataka vitu real.
Unapenda giza?
We, si mi like si mimi ndo navaa, so sijai.
Usipende giza, unaweza wekewa mende. You should make sure your boyfriend amevaa condom vizuri.
Okay, yeah, I nitajua amevaa, but si mi nitamvalisha, so hii process is kind
Unafaa pia wewe umvalishe. Aha. Nani hivyo, si ndio? Ehe.
I guess
Make sure tunaacha space hapa. Mbona tunaacha space?
ndo hiyo nini ikitoka, the cum, hizo sperms ikitoka, at least
Nini ikitoka? Sperms. Ehe. Tuko na mafuta. Mafuta ni ya kazi gani?
easier kuingia easier.
Easier kuingia. Okay.
Uh-huh.
So nice one. So tunaitoaje? Kishaitoa, kishamaliza shughuli anaitoaje?
We, okay.
Sio hivyo, sio hivyo. Shikilia hapa nikuonyeshe. Shikilia hapa nikuonyeshe.
On my defense niko na nails.
So, uko na nails. Hakuna cha nails. So, ukishaacha hii space ni ya sperms venye umesema, mafuta vile umesema ni ya, unaelewa. So, mtu anatoa hivi. Mbona tunatoa hivi? Unaelewa? Mbona tunatoa hivi ndio sperms ifanye nini? Isimwagike. Unaweza toa na towel ama serviette ama tissue, alafu una dispose kwa pit latrine ile ya chibli ama kwa dustbin kama hamna hiyo ya shimo. Unaelewa? Reason why tunatoa hivi ndio sperms ifanye nini? Isimwagike. Sawa. You get it?
Sawa, I get it.
You get it?
I get it.
Nice one, nice one. So what do you think? Unafeel aje about hii education yote? Unafeel aje about hii education yote?
At least next time naweza valisha chali yangu condom.
Unaweza mvalisha condom next time, si ndio?
Yeah.
So waambie ma teenagers huku nje watumie CD, wasi contradict HIV, STIs na unwanted pregnancy, si ndio? Ama ni aje? Si ndio? Na wazazi waongeleshe watu wao about sex?
Yeah.
Yeah, sure, si ndio? Ndio wasiwaletee ma gonorrhea gonorrhea. Wa imagine dem wako form 2 amepata super gonorrhea. Anaanzaje kuambia mama yake? Ama anaambia nani? Na ana do imagine ya kutibu.
So mom, hivi ndo kulienda.
Aje.
Mom, kuna kitu nilichukua nikajisahau kidogo.
Ehe. Kitu gani hiyo?
Mama, hata mimi sikumbuki.
So imagine uko na gonorrhea alafu unashindwa kuambia mama yako na una do ya kutibu. So you will have to anyway.
Eh, yeah.
Si ndio? Si unaona ni tricky. So before upate hiyo super gonorrhea si uvae tu CD, si ndio?
Yeah. Okay, mbona una have sex in high school? But wacha tu. Sawa.
You should not abstain, si ndio? Watoto wa shule wa abstain.
Unafanya na sex surely? No.
Issue yetu inaitwa no under 18. No under 18.
Uko high school na unafanya hizi vitu. No, don't.
Si ndio? But should we assume eti hawafanyi sex?
Hapana. They're the horniest people on earth, by the way.
The horniest.
So, yeah.
Are you horny? Until next time, it's your boy Mosese the Storyteller.
Waambie wa subscribe to Heroes Entertainment 254.
Subscribe na mlike na mcomment hapa chini pia share.
Kabisa, si ndio?
Yeah.
Make sure una leave comment hapo hivyo tujue wewe unafikiria nini about sex na condom ama ni aje? Si ndio?
Mm.
Kaboom.